Okay, hello guys. Mi naitwa Phoenix Kemto. Hiyo ndio jina langu hata YouTube channel yangu.
Pale YouTube.
Siku ya leo niko na mgeni wetu hapa maarufu, nadhani mnamfahamu, lakini mtamjua jina. Before that niko na my friend hapa anaweza jijulisha.
Hey guys, my name is Ann. Pale YouTube najiita Ann Marita, so unaweza nitafuta huko unipate. So cha mgeni atuambie yeye ni nani.
Si umesema wananijua.
Yes.
Sasa tena tawaambia aje mimi ni nani?
Mgeni wetu awaambie.
Hebu waambie, hebu tuambie. Hata mi by the way nimekukuta tu hapa na sijakujua kweli we ni ule Piento mwenye tunajua. Sasa nataka utuambie we ni ule Piento ama ni mwingine tumekutanisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Actually mimi ndio yule Piento mwenye mnajua.
Mm-hmm.
Ndio huyo mimi sasa hapa hivi.
Okay.
Okay.
Yeah, pia mimi nimefurahi hapa hivi kuwaona.
So, tumefurahi kama we ni Piento.
I'm the one manzi.
You are the one.
Okay.
Nashukuru ile support mnanipea. Hadi leo mmenikuta huko, sijui mlikuwa mnaenda wapi mkanikuta ama tukakutana.
Okay, tumekuwa pite pite zetu, tumekukuta. Hey, tunaulizana kwani ni Piento kweli? Hebu tuambie, hii ni majina yako kamili ama ni kupita pita nayo tu kwa njia yani?
Ni majina yangu kamili, lakini ukituma sasa kwa M-Pesa, sasa utapata ile kamili. Ile kamili sasa.
Ni funny.
Hiyo kamili ndo tunataka.
Unajua Wakisii wanasema kamili. Eti miri kamili.
Kamili.
Sasa hiyo kamili ndio hiyo sasa.
Mm.
Oh, kamili inaitwa Isaac.
Mm-hmm. Isaac. Mm-hmm.
So ya pili mipi, hebu kunifahamu uambie watu.
Oh.
Hebu kwa M-Pesa tu. Watu wajue hiyo ya pili.
Ipo Piento unataka nikutumie pesa?
Sasa pesa.
Pesa.
Mtumie hiyo pesa.
Ile mtoto tuko nayo wale, sijui hata kama M-Pesa iko na 0 bob.
Hapana, si wanasema eti pesa makaratasi, pesa utasi.
Pesa utash.
Mm.
Hivyo sasa juu mimi niko na coin so sijitumie hata kama hizi coin ni za 2,000.
Mm.
Okay, venye mmesikia jina halisi ya Piento anaitwa Isaac.
Mm-hmm. Isaac.
Yeah. Sasa Isaac, tungependa kujua, sijui kama nitakuingilia sana, lakini ningependa pia kujua shule yako. Kuna watu wenye wangependa kujifunia, Watu wangependa sana kujua ule ni ule tulisoma na yeye. Yaani ningependa kujua shule yenye ulisoma ya msingi.
Ya msingi hivyo sasa ni Raima Primary School.
Nyinyi mtatuua na Raima jamani. Mimi najua ni primary school penye
Yaani?
Oh.
ulianzia chekechea, kuendelea hivyo.
Chekechea mimi nilianzia shule fulani hapo ya home inaitwa Mixed Academy.
Mhm.
So ndio nilisoma kutoka standard 1 to standard 7.
Mhm.
So nikakuja nikaenda shule nyingine hapo ya sasa, of course ni primary school lakini ya serikali ya government sasa.
Mhm.
Juu hiyo ingine ilikuwa private. So ndio nikafanya huko standard 8.
Hii inaitwa academy.
Yeah, so nikafanya mtihani wangu. Mwaka nao naweza waambia, lakini sasa hamjaniulizia.
Mhm.
So huko ndo nilifanyia.
Hata hujatupea hiyo time ya kukuulizia.
Kukuuliza, lakini pia tunaweza kukuuliza ulikuwa ni mwaka gani huo?
Hmm. Mm.
Ilikuwa 2014 ndio nilifanya standard 8.
Kumbe wewe ni mdogo.
Mimi si mdogo.
Mimi nilikuwa nakuona nadhani mtoto mkubwa.
Hapana.
Eh?
So after hapo nikaitwa my form 1.
Kumbe.
So nikaenda Sameta High School. So huko ndo nimefanyia mtihani wangu.
Sameta hii moja tunajua ama kuna ingine?
Sameta moja
Hii moja tu yenye iko kando yangu.
kabisa sasa.
Wow, eh.
Huko ndo shule yangu.
Mhm.
Lakini unfortunately sikumalizia shule huko juu ya vitu mbili tatu.
Mhm.
Si mambo na Karo, juu Karo nayo mamangu already anaitwa Karo.
Mhm.
Hata si mnasikia Karo
Yeah.
Oh, okay.
So hii mambo ya kuchoma shule.
Mm.
So nikaipuka kidogo nikasema acha niende shule nyingine, juu akichoma shule ikuwe mimi nimehama shule nyingine, isisemekane ni mimi ndio nimechoma shule.
Yeah.
So nikakuja kufanyia mtihani wangu wa chuo kikuu. Ile ni university.
Chuo kikuu.
Juu hiyo shule nilienda yenyewe walikuwa wanasema ni canvas vile walikuwa na pia.
Hiyo ni chuo kikuu Kiswahili sanifu.
So yeah.
Mm.
Ndio nikakuja nikafanya 2018 hapo hapo.
Mhm. Mhm.
So hivyo yeah.
Okay.
Hiyo hapo ndo masomo yangu after hapo. So nikakuja nikajoin mahali fulani hapo.
Okay, before ukuje mahali fulani, umeongelelea mambo na Sameta Ogembo. Ningependa kukuuliza hapa Ogembo ndo nyumbani ama ni mahali tu ulisomea shule?
Hapa ni mahali tulisomea shule. Mimi nakuanga side za Kiumbu hapo Birongo.
Mhm.
So inakuanga tuseme
Wow.
Oh.
Kiambu Division,
Mhm.
Okay.
Kisii County, Kenya River Church. Hapo sasa ndio home.
Okay.
Lakini watu wengi nadhani hawajui mahali home inakuanga, but ni hivyo tu.
Oh, hapo ni vizuri sana. Sasa hapo kuingililia hapo penye umekuwa kusema eti ukakuja ukaingia mahali fulani, tungependa kujua hapo ni mahali fulani gani penye uliingia.
Okay, after schooling sikuenda kukaa hivyo.
Yeah.
So kuna vile nilikuwa napiga comedy 1 2 1 2. So ikakuja ikaingiana sana. First of all nilikuwa nafanya stand up comedy. Stand up comedy ni vile unasimama kwa stage, alafu na audience unaongea kitu wanacheka, sasa unaangaliana tu.
Mm. Mm.
I think kama umesoma fasihi ya hadithi ama simulizi.
Hey, Kiswahili ilikuwa ngumu, ilikuwa inatung'oa meno.
Hiyo sasa simulizi hiyo sasa.
Hata nani anaweza kuambia yeye labda.
So after nimefanya hivyo mbili tatu, nikakuja nikaenda KTN,
Mhm. Yeah.
Eh.
nikaa mnakumbuka kulikuwa na audition ya Talanta Mtaani, nikapika
Yeah.
Oh, eh, yeah.
1 2 1 2 hapo hivyo.
Mhm.
So after hapo at least nikapata platform na Churchill.
Okay.
Lakini fortunately shetani mbaya,
Oh.
Mhm.
manze corona ikaingia. So ikabidi hakuna kusema stage tena. So ikabidi nimerudi nyumbani tena, ilikuwa 2019 sasa hapo.
Mm.
So nikaanza kuact mdogo mdogo. So after hapo ndo nikakuja nikapatana na msee fulani hapo hivyo. Lakini kwa saa hii si msee,
Mhm.
Mm.
saa hii ni mtoto wangu anaitwa Yama.
Mdozi. Okay.
So anaitwa Antivirus.
Mm.
Antivirus.
So tukaungana
Oh, antivirus wetu mmoja.
Hiyo jina tunaisikianga sana.
kabisa sasa.
Okay.
Mm.
So tukaamua kufungua channel,
Wow.
Mhm.
nikaamua kumfanyia kazi,
Yeah.
Mm.
tukaamua kusaidiana tukufanya ile kazi yani.
Mm.
So hadi wa leo tunaendelea kupiga kazi huko mbili tatu, na watu wanaipenda na tunashukuru tu juu za support yao.
Okay. Mhm. Ah, okay, hata mimi napenda, lakini sasa kuonekana kwako hapa hivi kidogo inakaa tofauti na ile tunaangalia kwa TV.
Mhm.
Okay, unajua sometimes the way vile watu wanakuzoea si hivyo.
Mm.
Unajua mtu anaweza kuchukulia huko ndani ama nje, we ni pasenga, we ni pasu, lakini bado kama hiyo time ichafika. So kuna vile kuna ile character maybe unaweza pewa humu ndani, unaona? So kama ni mwizi maybe kama mimi nafanya mwizi, tena nafanya character kama mganga, so unaona?
Mm. Kuna kingine kile tuliona uganga.
So nikikuja hapa,
Are you the mganga ama you are just acting?
Ama you are not the mganga, a normal person.
okay, I'm the mganga kwa kitu huku ndani.
Najua wengine wanaweza kukuona huko nje wanasema, "Hey, ule ni ule mganga." Eh?
Kwa kitu huku ndani mimi ni mganga, lakini
Ni mganga.
Eh.
kukuja nje hapa hivi mimi si mganga.
Mm.
Mm.
Mimi mtu wa kawaida tu yani.
Oh.
Oh.
Ile ni kufanya watu wakuwe wacheshi tu, wacheke yani, so unaona?
Yeah. Yeah.
Unajua time ya kwanza kusikia mimi kwanza china eti wewe ni mcheshi unaweza chekesha. So nilisema papango yenyewe ni mwanacheshi.
Mm.
Mimi bado si mwanacheshi. Lakini sasa ile kazi unafanya huko ile tu kuburudisha tu watu yani.
Mm.
Na kuna ile character unaweza pewa lakini watu wasichukulie eti sasa hivyo ndio hivyo sasa huko. So unaona? Mi huko mi ni mtu kawaida hivyo tu yani.
Okay, katika industry umesema umeingia lini hii industry ya kuact? Ya antivirus.
Kwa ya antivirus.
Eh.
Oh, nilianza ilikuwa 20. Hii ni mwaka gani tuko by the way?
Huu tuko 2021.
2021.
21.
Yeah.
So 2020 January ndio tulifungua hiyo channel tukaanza kuifanya. Ndio nimejoin January hadi saa hii sasa.
Oh, hadi mwaka huu.
Tuseme nimemaliza mwaka sasa.
Eh.
Yeah.
Okay, ningependa kukuuliza katika hii industry ya kuact tangu uanze hadi na penye umefikia na penye umeenda, penye unaenda. Ni kuna challenges gani katika industry ya kuact?
Challenge ni mingi. So sometimes watu najua huku tumeomoka yani. Lakini mimi najua kuomoka, nyumba ikiomoka unatafuta kibuse unaoma.
Watafuta kibuse.
Unaona?
Lakini sasa wao wanasema kuomoka ni ile kutafuta pesa, si unaona?
Mhm.
Eh.
Lakini hiyo ni challenge ya kwanza juu sasa maybe watu wa nyumbani wakiwa na shida fulani, so wanasema so and so yeye ni anaonekana kwa TV ako na pesa.
Mm. Mm.
So lakini hiyo pesa haiko sasa.
Mm.
Bado hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili, kuwa maarufu sana bado ina affect sana.
Mm. Mm. Perfect.
Unapata saa kila mtu anakukejeli. Kuna watu, unajua kuna watu aina mbili, kuna wenye wananipenda, kuna wenye wananichukia.
Mm. Eh, kabisa.
Si wote wanapenda kazi yangu.
Mm.
Challenge ni mingi yenye hata yenye naweza kosa kuongea, lakini ni mingi tu.
Mm. Okay. Zingine ni secret.
Si secret, but as time goes by tutaongea tu.
Oh.
Okay, so Piento, we ukipita hapa kwa barabara, huwa watu wanakuona aje ama wanakuchukulia aje?
Mazee mimi napambika kwanza nikipita kwa road.
Mhm.
Nasikia Piento, Piento, nasikia vizuri. Hakuna kitu kizuri kama kuheshimiwa tu na watu juu ya kazi yako wanapenda. Apart from kazi, bado ina depend vile unajiweka huko nje. Unatembea aje, character yako iko aje, ama wewe ni mtu mwenye majivuno. Mimi kitu kwanza najua, mimi nafia Mungu, pia naheshimu watu, akawe mkubwa ama akawe mdogo. So watu wananipenda tu hivyo. So nikipita huko nje wananipea heshima zangu juu vile pia mimi nawapea tu heshima. So wananichukulia kama mtu wa kawaida tu. Mimi sijiweki ile kiwango ya huko juu eti saa juu najulikana na kila mtu, so eti niko na kiburi, hapana. We are the same level. So wananiongea tu vizuri.
Okay. Piento, ukitoka unapandanga pikipiki ama unapanda mat?
Mimi nikitoka tu naweza tembea hata na kaguu.
Okay.
Juu sipendangi kujionyesha maybe sasa eti nimeenda hatua fulani.
Watu Mhm.
Juu hao watu wenye napanda gari wasinione nikitembea ni watu the same tulikuwa na wao tukiwa wadogo ama tumeshinda pamoja kwa muda fulani.
Mhm. Yeah.
So sitaki niende ile step ingine niwache. Mimi kama napanda gari tunapanda wote tukiwa wote. So kama marafiki wangu. So napenda tu kama kawaida tu yani.
Okay. Okay, Piento, kuna watu wengine wenye wana act pia wangependa wafanye maybe tuseme ka clip na wewe. Utaweza kubali ama utawakataa?
Mbona nikatae? Mimi naweza kubali juu nawapiga support.
Mhm.
Kwanza kama huyu, acha nimsikie vile anasema hapa hivi.
No problem.
Ni upcoming huyu. Hello. Hello. No nga ya wiki. Tena ka shipping wanaona achire nkoi. Sawa. Kama huyu sasa tulikuwa tunapiga clip naye moja, so ananitafuta.
Mhm.
So unaona hakuna kitu kizuri ama kibaya kama kusaidiana.
Yeah.
Juu unaweza kuwa huko juu, mwenye utasaidia siku moja atakuja kuwa mdosi wako.
Yeah.
Si inafaa umsaidie pia siku moja ukilemewa upate pia wewe ulisaidiana mahali utasaidiwa. So ni vizuri kusaidiana. Mimi niko ready kupiga clip na mtu yote, video nini whatever. So mimi sina ile ubaguzi eti wewe ni upcoming ama nini, hapana. Juu huko huko mahali ndio wamepitia ndio pia mimi nimepitia hadi nikafika mahali niko.
Yeah, mzuri. Okay. Guys, tumekuwa na
Mimi ningependa kuuliza before useme hiyo yako, ni kitu gani unaweza ambia au upcoming wenye wako huko nje wangependa kukaa kama Piento, na wao at least wa make life, hata kama hujamake ile sana, at least na wao wakuwe na kitu cha kufanya in life kama wewe?
Mhm.
Okay, mimi ningependa kuambia first of all waweke Mungu mbele, hard working pays obvious. Alafu tena ukitaka dream yako ikae successful, lazima work on it. Unaona? Alafu tena sasa uweke vitu inaitwa drugs, mambo na drugs kando kabisa kama unataka kusucceed. Alafu kutoka hapo hivyo tu tuseme ukifanya hizo vitu tatu haihitaji kitu kingine. No, utapendwa na utamake in life.
Okay, thank you, thank you. Alafu ungependa kusemaje?
Ningependa kusema asante sana Piento kukubali kufanya interview na sisi. Na pia Piento amesema kwamba ukitaka kuwa maybe mtu mkubwa ama mtu mzuri, usitumie hizi vitu zenye watu huwa wanatumianga. Kuwa mtu mzuri na uweke Mungu mbele. Tumesema asante sana Piento kwa kufanya meeting na sisi.
Pia mimi nimeshukuru kwa kunitembelea juu nyumba yenye inatembelewa na wageni manze, hata kama tuko nje nafurahi mko nyumbani yani
Yeah, hapa nje upepo ni mzuri sana kuliko kwa nyumba.
kabisa. So mi ningependa watu wangu pale msubscribe my YouTube channel Piento Panadol, mlike, mshare, mcomment. Pia msaidie hawa upcomings at least pia wao huko nje manze.
Yeah.
Pia msubscribe alafu mshare, mcomment, tuwapige support.
Yes. Okay.
Waambie tena YouTube channel yako inaitwa
Okay, Finnick Kemunto pale YouTube channel mnaweza kupiga channel.
Finnick Kemunto YouTube.
Yeah, mnaweza kupiga ka like, subscribe, and mostly subscribe na watch, please watch.
Yes.
Yeah, that's the main thing.
Pale YouTube unaweza nipata kama Anne Marita. Like, share, comment and subscribe. Please mtu support.
Big up, nawapenda sana.
Piento anawapenda.
Okay, bye.
Hi, Chad.